Jamii imeshauriwa kuachana na tabia ya kuwakejeli na kuwadharau wahanga waliotendewa vitendo vya udhalilishaji na badala yake kuwafariji kutokana na matukio waliopitia. Ushauri huo umetolewa na mtabibu wa kisaikolojia kutoka Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Mohamed Sharif Haji, huko Kidongo Chekundu, mara baada ya kushirikiana na Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA katika kutoa elimu na tiba ya kisaikolojia dhidi ya vitendo vya udhalilishaji.
Naiasa jamii kwamba hii hali ya kwamba jamii kuna mtu fulani au nyumba fulani amefanyiwa mtoto wake udhalilishaji, halafu sisi tunaokaa katika jamii tunahisi kwamba lile jambo sio la kwetu, lile jambo halitugusi. Kwa hiyo tunaanza kufanya kejeli, tunaanza kuwafanyia masihara, stihizai. Kwa hiyo hali hii inaongeza ukali wa matatizo ya kisaikolojia.
Amesema kuna maisha baada ya udhalilishaji, hivyo wahanga waliotendewa vitendo hivyo wana kila sababu ya kuendelea kuishi na kutokata tamaa.
Mimi nasaha zangu tu kwa jamii ambazo ninazitoa kwamba baada ya mtu kupata uzalishaji afahamu kwamba kuna maisha baada ya udhalilishaji, na maisha haya ya baada ya udhalilishaji, watu wanapopambana kutafuta haki zao za kisheria wasisahau kuona kwamba kuna haja ya kutafuta haki zao pia za kupata afya njema.
Kwa upande wake, mkurugenzi kutoka Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA, Bi Jamila Mahmud Juma amesema wahanga wa vitendo hivyo wanahitaji kutibiwa kiakili ili waondokane na athari zinazotokezea dhidi ya kutendewa vitendo hivyo.
Wanahitaji hizi counseling, wanahitaji kutibiwa kiafya, kiakili ili sasa waondokane. Na tukifanya hivyo, ina maana tutakuwa tumeipunguzia hii jamii mzigo wa wabakaji, kwa sababu tunapiga kelele lakini kila siku yanazidi. Kwa hiyo nafikiri lazima kama serikali tuangalie kwa pamoja, tushirikiane na wanaharakati, tuangalie ni njia gani tunaweza sasa kuzitumia au mikakati gani tunaweza kuifanya kuondosha hili tatizo. Tafiti zinahitajika tena za kina, ili kwa sababu tayari tunaona kwamba kila siku kila siku kila siku, na tunajaribu kutoa elimu kwenye jamii, tunatumia vyombo vya habari, tunafanya makongamano, tunafanya mikutano kama hii, mafunzo, lakini bado hili janga linaendelea. Lazima utafiti wa kina unahitajika ili kuona tatizo niko wapi na namna gani sasa tunaweza kulitatua hili tatizo.
Nikiripoti Nusra Shaaban, ZAFELA TV Online.